Uvumilivu, chozi bila utulivu linabubujika. Bahati imenuna, imenuna, machozi yanitoka. Kumbukumbu haziishi, tuloahidiana jana, leo tumeachana, moyo ukabaki pekee. Naumia maumivu ya penzi la kufosi, ninalia, nashindwa uvumilivu, moyo umebaki pekee. Penzi la kufosi, penzi la
Ah, umefanya vizuri bwana. Jua mtu akila mwisho wa siku lazima ateremshe maji. Mke wangu, leo umepika chakula kitamu sana. Yaani nashukuru sana. Hebu ngoja niweke maji maana nimekula nimeshiba.
Chakula kitamu gani tena?
Yaani wacha nikwambie mke wangu, katika siku ambazo umetumia ufundi wako katika upishi, basi leo umetumia kila ujuzi ambao ulifundishwa kwa kweli. Yaani leo hebu ngoja ninywe maji kwanza, maana nasikia koo inakauka. Ah, nakosa bwana. Yaani nanywa maji peke yangu wakati mke wangu yuko hapa ananiangalia. Acha nikuwekee maji. Siku ya leo imekuwa nzuri sana. Ngoja nisonge hapa karibu. Sasa mambo gani tena hayo? Hmm?
Sasa haya ndio malipo yako.
Yaani kwa sababu wewe umenipikia chakula kitamu, sasa ndio uniwekee miguu. Ah, mke wangu, hiyo sio vizuri, sio vizuri. Hii si vizuri kabisa. Ah, lakini sawa. Inakubalika siku ya wapenda nao. Nimeshatoka shambani kule, sahihi. Jua ndio leo limetua. Kesho nitaraukia shambani nikafanya shughuli zangu.
Hakika kutangulia sio kufika.
Una nini we mbea mtaani? Mwanaume mzima una tabia za kembea kembea.
Kwa makini unaenda kuaibika. Mwenzako Kelvin anaenda kuitwa baba.
Kwa hivyo kama nitakuita baba wewe inakuhusu na nini?
Kucha wako kilimoni wanatafuta watoto. Roma kama umelala na mdogo wako kubwa.
Ndoto zimekufa, zimekufa.
Wiki.
Upendo wa mateso, kumbukumbu haziishi, haziishi.
Kula mihogo, njugu sana supu ya
Tuloahidiana jana, leo
kisha uingie shambani na kufanya kilimo.
moyo umebaki, naumia
Fanya kilimo, acha hasira baba. Ona ulivyoheshimika na kuaminika hapa kijijini. Eto anakuita mkulima hodari. Hodari gani na hata mazao hayaonekani? Kamdomo nimeshakafunga. Ah, lakini nimekupatia vidonge vyako.
Yaani nadhalilika kiasi hiki kwa sababu ya mtoto. Wacha niende nikachukue dawa za mitishamba ninywe. Na raundi hii asipopata mtoto lazima ahame. Lazima ahame. Nasema lazima ahame.
Huyu vipi?
Habari zako mwenyekiti?
Salama tu, endeleaje?
Salama sana.
Nyumbani
Ah, nyumbani kwema, japokuwa mambo changamoto changamoto, lakini ndio maisha, tunashukuru Mungu.
ndio vizuri, kama maisha yanaendelea vizuri pia vizuri. Maana hapo unaona kuwa kuna matatizo na hivyo ikaja akapita Naona umekuja tu kama umekuja na jipe tena ama umekuja na mambo gani tena leo?
Mimi hata nimesharudi kwenye shughuli yangu ya kilimo kule kulimia limia mboga na mimea mingine, kama mnavyojua kwamba mimi hapa kijijini basi sina shughuli nyingine zaidi ya kilimo.
Kabisa.
Mimi basi naendelea na shughuli zangu za kilimo, na kwanza sasa hii nataka ni ongeze jitihada zaidi ili watu wote wa kijiji hicho wao wanachukua chakula kutoka kwenye shamba langu.
Vizuri
kabisa. Wanaume wengine bure kabisa. Yaani ukimwangalia hivi utaweza sema ni mwanaume, kumbe mbea tu. Yaani hata afadhali mwanamke. Watu wengine bure kabisa.
Kweli mwenyekiti, kuna wanaume wengine hawafai kukaa kwenye hichi kikao.
Kabisa. Ya habari ya huyu mzee nilikuwa nimesikia. Sielewelewi kama kwani shida iko wapi, changamoto. Lakini yeye sielewelewi.
Mwenyekiti, mbona nikataa? Yaani unanikataa?
Kivipi tena? Kwani ni wewe?
Mimi najikubali, profession yangu ni ya umbea.
Unaona? Unaona?
Tulia. Mwenyekiti, ili uitwe mzee lazima uwe na mtoto. Wewe ndo kachakarike ndio uitwe mzee.
Mwenyekiti, unamsikia huyu maneno yake?
Mwenyekiti,
Huyu nitakuja kumfanya jambo baya sana huyu.
Mwenyekiti.
Achana, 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 achana. Wewe vipi? Yaani unakuwa
Yule bwana niambiwe yule. Sasa mnawezaje kumpatia kiti kama hichi cha uzee?
Ni mwenzenu naumia.
Mbona hauko sawa mume wangu?
Yaani sijui ni kwa nini wanakijiji wanatuhukumu kiasi hiki. Nilikuwa nimeenda kwa mwenyekiti, kulikuwa na mkutano wa baraza, lakini Hussein yule mbea amekuwa pale, wameniongelelea vibaya kuhusiana na suala hili letu la kutopata mtoto. Kwani hivi wanadhani ni kupenda kwetu au ni nini ambacho wanakihitaji kutoka kwetu? Hili jambo limeniumiza sana mke wangu, limeniumiza sana. Yaani kiwango ya kwamba wananiambia kama wewe wa mzee kati ya wale wazee wa baraza, hivi kumaanisha wanataka kuniondoa katika baraza la wazee kwa sababu sina mtoto.
Pole sana mume wangu.
Wacha nikajitulize ndani kidogo.
Haya, pumzike mume. Lakini nitajuaje kama mimi ndo mwenye shida? Asije akawa ni mume wangu alafu mimi nalaumiwa mimi. Ama nirudi kule kwa ex wangu. Nikipata mtoto nitajua bwanangu ndo mwenye shida. Lazima nifanye jambo, lazima nifanye jambo.
Moyo wa maumivu, umeshindwa uvumilivu, chozi bila utulivu linabubujika, bahati imenuna Mirembe ai, Mola wa giza, umefika wakati damu italipa, kiza kitatawala.
Linda, ni wakati wako wa kutoa sadaka. Na ni lazima umtoe mume wako kafara.
Jamani, naomba mnipee muda, hata sijakataa sana na mume wangu.
Linda, usiniambie umeanza kumpenda huyo mwanaume. Haukwenda hapo kwa ajili ya ndoa, ulikwenda kwa ajili ya kutafuta kafara.
Lakini mkuu.
Nyamaza haraka. Usipotimiza masharti, tutakuua sisi wenyewe.
Linda, zingatia muda, zingatia muda.
Mizimu ya babu, nimekuja kwenu naomba msaada wenu, naomba mnibadilishie masharti. Kweli naona vigumu kumtoa sadaka bwanangu.
Lazima utimize masharti. Nasema ni lazima, sio tafadhali. Kwa kuwa mjukuu wetu amekuja kuomba usaidizi kwetu, basi tumekubali kukubadilishia masharti. Sharti lenyewe ni kwamba Brian hataweza kupata mtoto katika maisha yake yote.
Nashukuru sana mizimu ya babu.
Kasongo mobali nangai Kasongo mbona wewo yeah. Kasongo mobali nangai Kasongo mbona wewo yeah. Kasongo ko hapo ndani amejituliza, anasubiri mida mida hapo afanye mambo yake. Tunajua tena jioni jioni saa hii.
Naelewa.
Na
Bro, niko na tatizo.
Tatizo gani tena?
Kuna mwanamke nimempa ujauzito.
Sasa shida iko wapi hapo? Mimi naona jambo liko sawa.
Amefukuzwa kwao, sasa nifanyeje?
Mimi naona hili ni jambo la heri. Ushauri wangu kwako ni kwamba umuoe huyo mwanamke.
Habari ya maskini wao watu wameumia kidogo. Sasa vipi watu
Wacha nikuambie Kevin, kama kuna wakati mzuri wa kupata mtoto wa kujenga familia ni wakati huu wa ujana wako, kwa sababu huu wakati utatumia nguvu zako ni kwa ajili ya kuilea familia yako. Inapofika wakati ambapo labda umefika miaka 40, 50 kule, unakuwa umetulia nyumbani, unashughulikiwa na mtoto wako.
Shida si kumwoa. Pale nyumbani naishi na mjomba. Na amefanya kunistiri.
Kumbe hilo ni tatizo. Mbona jambo rahisi tu, wewe chukua miti ujenge, mambo freshi.
Nahisi hujanielewa, ujenzi una gharama. Utatoa wapi hizo pesa za kujenga?
Mbona mambo madogo hayo?
Wewe unaongea na mjomba wako pale, mnaweka mambo sawa, kila kitu fresh.
Kama uko na ushauri mwingine ongea. Yule mzee namjua vizuri. Wapi?
Hey, sasa kama kuongea na mjomba wako ni kazi ngumu, mimi nitaongea naye kwa sababu wajua sisi ni vijana na lazima tusaidiane. Unaona, ukiwa na shida mimi lazima nikusaidie. Sasa kama kuongea na mjomba wako ni shida, wacha mimi nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Kwa si kila mtu ana bahati kama ulionayo ya kupata mtoto. Hata mimi nilidhani kama ndoa yangu itakuwa nzuri yenye mafanikio, lakini angalia sasa hivi mpaka sasa sijapata mtoto. Lakini najua hii tatizo lazima litakuwa liko na mke wangu, tatizo lazima litakuwa lina mke wangu. Lakini wewe tapatana tu, sijali, mambo madogo hayo. Huko ndo kuwa mwanaume sasa.
Hili eneo jipya nataka nilifanyie upanuzi. Nataka nipanue shamba langu ili kila mwanakijiji awe anakuja kununua chakula katika shamba langu. Najua sio rahisi lakini inahitaji kazi. Lazima nitaweza. Tangu Linda aende nyumbani kwao amebadilika kitabia. Yaani simuelewi elewi. Wakati mwingine anasema yuko busy, wakati mwingine hata hapokei simu zangu. Kwani ni kitu gani ambacho ananificha? Huyu siye yule Linda niliyemwoa. Ama atakuwa amepata mwanaume mwingine tofauti na mimi? Hapana, haiwezekani. Nakataa. Hawezi kuwa na mwanaume mwingine. Lakini mbona amebadilika namna hii? Ah, Brian, we ni mwanaume bana, kaza bana, kaza bana. Heri nijipunguzie mawazo. Nimekaa sehemu tulivu kwa ajili ya utulivu wa akili na moyo.
Brian, Brian, Brian.
Hey.
Nimehangaika kutafuta sana.
Wewe umetoka wapi? Umenishtua sana. Umenishtua sana.
Nimehangaika nikutafuta, kuna jambo nanika sana.
Jambo gani?
Nilimwona Linda jana usiku.
Linda usiku wapi?
Kwenye banda la Alex, yule mvulana aliyetoka Nairobi. Amerudi na hakutoka mpaka usiku wa manane.
Una uhakika na unachokisema?
Moyo wa maumivu
Nikamata picha yake, sijakupigia sababu nilihofia moyo wako.
umeshindwa uvumilivu.
Huyu si ni Linda kabisa huyu. Huyu si ni Linda kabisa huyu.
Ni mwenzenu naumia.
Yaani Linda anaweza kunifanyia kitu kama hichi. Linda. Huyu msichana alikuwa nampenda sana mazee. Yaani huwezi amini. Yaani siamini kama ndo ananifanyia kitu kama hichi. Nani tena ambaye ananipigia? Huwezi imagine.
Linda anapiga.
Tunakutana kesho asubuhi mbele ya boma la mzee Juma. Uje kusema ukweli.
Kumbukumbu
Maana kesho
tuloahidiana jana
utavua ngozi yako mbele ya watu wote.
Naumia maumivu ya penzi la kufosi, ninalia nashindwa uvumilivu, moyo umebaki pekee. Penzi la kufosi, penzi la kufosi, penzi la kufosi, ni mwenzenu naumia, moyo wa maumivu umeshindwa uvumilivu, chozi bila utulivu linabubujika. Bahati imeluna, imenuna, machozi yanitoka. Kumbukumbu haziishi, tuloahidiana jana, leo tumeachana, moyo umebaki pekee. Naumia maumivu ya penzi la kufosi, ninalia.
Hii njia. Acha tumuulize mzee. Bwana wewe.
Salama sana.
Salama. Unaendeleaje? Salama sana. Kwa tunaulizia njia ya kwenda kwa Moses. Wapi tena?
Moses.
Yeah.
Moses unamuulizia nini? Wewe mwanzo ni nani? Maana hizi sura sijaziona hapa kijijini, hizi sura geni sana. Sasa mnataka kumuulizia mtu kirahisi rahisi, na waelezaje maelezo yao?
Pole Moses, mimi rafiki yangu. Huyu hapa ni bibi yangu, huyu hapa ni mtoto wangu. Mimi ni mchungaji, Moses tulikuwa tunashiriki kanisa moja. Ndio maana tumekuja kumtembelea sasa.
Oh, wewe ni mchungaji wa mbuzi, wa ng'ombe ama mchungaji wa nini?
Labda mzee hujatuelewa. Mimi sio mchungaji wa mbuzi wala wa mifugo. Mimi mchungaji wa watu na kuhubiri neno kwa watu waokoke waone uzima wa milele.
Unahubiri neno?
Ya, neno la Mungu.
Mungu? Mungu yupi huyo?
Mungu anaishi.
Mbona unanichanganya?
Kwani mzee haujasikia habari za wokovu?
Wokovu ni nini?
Mtu kuokoka. Ile unaenda kwa kanisa, unaombewa sala ya toba.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe mzee hapa, wewe ni mgeni hapa kijijini. Na hizi habari zako ambazo nakuja nazo huku zitakushinda. Mimi nakueleza tu kwa wema. Ukija na hizi habari zako huku, huku na wachawi kibao. Kwa hivyo ukisema sema mambo yako sijui wokovu sijui nini, kitakuta kitu kibaya.
Kwa Mungu hakuna kitu kisichowezekana. Mnaamini Mungu aliye hai, yuko na ulinzi. So hakuna nguvu ya giza inaweza mshinda Mwenyezi Mungu.
Wewe hujakutana na hao wazee wa hichi kijiji?
Hapana.
Hapa utapotea.
Siwezi potea. Mungu tunayemwamini sisi. Mungu aliokoa watu wengi sana.
Usije ukawacha familia yako na
Hii familia iko katika msingi ya imani. So tuko na ulinzi wa kutosha mzee.
Ni sawa sawa.
Hata wewe pia ingekuwa vizuri na wewe ukajua Mungu. Falme ambao ukiingia humo hakuna chochote kile cha kuzimu, mambo ya majini, mambo ya wachawi. Huku ukiingia kwa Mungu huku mzee, nakwambia kuko na uzima na ulinzi wa
Kwa hivyo unamaanisha huko kuna usalama kabisa.
kabisa kabisa yani.
Kwa hivyo unamaanisha mtu akiingia katika ufalme wa Mungu au venye unavyonieleza ya kwamba wachawi hawatamsumbua kabisa.
Wachawi hawamsumbui. Hapo kuna ulinzi wa moto mzee, nakwambia.
Hivi una uhakika hawa wachawi hapa hawataweza kabisa?
Hawawezi kukuduru.
Ha. Hata hawa katika ufalme wa mbinguni.
Wote hawa katika msingi ya imani.
Ha. Hapa si kama imani mimi ni nani?
Acha tusome kitabu cha Biblia hapa Mathayo, lakini kabla hiyo acha tukutanguliza kwa Mungu upate ulinzi ili upate ufahamu zaidi ya Biblia.
Ndio.
Chenye naongea unarudia nyuma yangu. Sema: Baba yetu uliye mbinguni, nakuja mbele zako kama mwenye dhambi.
Baba yetu uliye mbinguni, nakuja mbele zako kama mwenye dhambi.
Futa dhambi zangu katika kitabu cha mauti, nene katika kitabu cha uzima.
Futa dhambi zangu katika kitabu cha mauti, andika katika kitabu cha uzima.
Kwa jina la Yesu nimeomba kuamini.
Kwa jina la Yesu nimeomba. La Yesu nimeomba na kuamini.
Nimeomba kuamini sana sana sana.
Nashukuru.
Na hapo kwa Moses hapo tutakuwa na ibada, utakuja tuangalia tuone sote.
Sasa kwa Moses, unaona hii barabara hii, ukienda hivi moja kwa moja hapo mbele utaona njia imekata upande huu. Ukiingia tu hivi, nyumba utakayokutana hayo hapo ni ya Moses. Amejenga nyumba nyingine nzuri sana, na ona hauko mbali na hapo.
Sasa.
Nile tu nilitaka kujua kuhakikisha kwamba naongea na kina nani, sije nikatoa taarifa kwa watu ambao labda ni wahalifu.
Sasa mzee. Lakini mzee, kabla tuondoke, acha tukupeka zawadi. Bibi yangu toe zawadi ya huyu mzee tumpe.
Kwa hivyo hata mnatembea na zawadi kabisa.
Acha tukubariki.
Oh.
Yeah.
Kaka.
Mzee, jaribu kama inaweza kufaa vizuri.
Hebu nijaribu sije kawa mkubwa kuniliko. Niangalia hivi.
Yuko sawa.
Mimi naona iko sawa.
Uko sawa kabisa.
Ama unasemaje mama mchungaji?
Niko sawa kabisa.
Haya, wewe mzee.
Nashukuru.
He? Habari zenu? Nzuri.
Nzuri.
Wacha niwaambie. Nipe kiti kwanza nikae nikwambie. Nyinyi mmesikia? Nini? Nini? He, wewe hamjasikia? Kuhusu nini? Nakwambia we, Linda kumbe ako na mimba ya ex wake.
Wacha. Eh? We, Pendo, hizi habari ni za ukweli ama unatutania?
He? Habari zangu ziwe za uongo? Kwa nini? Mimi basi huwa nimefanya uchunguzi kabla niseme habari zozote. Ni za ukweli, hata hakuna uongo.
Hapo ni ajabu.
Hey. Na inavyosemekana eti Brian
Maajabu kabisa. Kwa hivyo mwenzangu hapo nikijipeleka tu ni show, hakuna mambo ya mimba.
We nawe. Bibi ya mchungaji.
Kazi unayo.
Kazi unayo. Mambo madogo tu hayo, mambo madogo kwangu hayo.
Action.
Wewe naye kudanganyanga tu.
Kuoga. Jamani. Haya, yaishe.
Mwakani huu.
Kudanganya tu. Okay.
Jamaa wewe.
Kumbe ni hivi. Niendelee kubwaga. Kwani wewe siku hizi maji hayapatikani kabisa. Basi kupata tu maji kidogo hivi. Pia yaani ukaja jua.
Habari zenu.
Mwenzangu, hebu nibandike chombo changu sije nikapata nyota ya utasa.
Si vizuri basi.
Si vizuri kitu gani?
Si vizuri.
Nibandike hapa nimekwambia.
Haya. Unajua si vizuri ndio unafanya meza.
Haya ni sawa. Wewe endelea tu. Sawa.
Maumivu.
Naumia maumivu ya penzi la kufosi, minalia nashindwa uvumilivu, mbona mapenzi na fosi, minalia nashindwa uvumilivu. Penzi la kufosi, ala mapenzi na fosi.
Bwana tufiki.
Umefika bwana.
Wewe
Ni hapo mbele tushafika.
Wewe ngoja nipate ni uongo wako tu. Ah. Sasa hapa ndo umesema ndo kwa mganga.
Ndio, Si mganga yule pale.
Mganga yupi huyu?
Oh, karibuni sana, karibuni, karibuni sana, karibuni.
Mganga, nimekuletea mwisho wa siku sisahau, nimekuletea mteja hapa.
Hewa, wewe hata usijali kuhusu hilo, maokoto tu nyingi bana, usijali wene hata tu maokoto si unajua tena.
Ah, mimi na rafiki zangu.
We, ngoja kwanza, unataka kukanyaga kwa nani yako we?
Samahani mganga.
Samahani nini? Kwani hujui sheria? Wewe wapi?
Samahani, ni mara ya kwanza kufika.
Chini huku ni kwa misimu yangu, tafadhali. Mtu mwingine.
Samahani, samahani sana. Samahani mtaalamu.
Sawa.
Mganga, mimi nimekuja hapa na tatizo.
Tatizo gani?
Mganga, sasa ni mwaka wa pili tangu nimemuoa mke wangu, na katika ndoa yangu ya kwanza na ndoa hii ya saa hii sijafanikiwa kupata mtoto.
Nini?
Sijafanikiwa kupata mtoto.
Hilo tatizo dogo sana kwangu. Mizimu yangu haishindwi na kitu chochote. Subiri uone. Mizimu, karibuni kabisa. Hapa mmefika, hakuna mganga kama mimi. Naweza yote, sishindwi na lolote bana. Ni jiwa wapi? Karibuni kabisa, karibuni sana. Kuna mtu amekuja na matatizo.
Shida yake mtoto hajue shida ni nini. Bwana amesema nisaidieni kwa hili. Asanteni mizimu, asanteni sana. Kijana,
Niambie mtaalamu.
shida iko kwa mke wako wa kwanza.
Mke wangu?
Ndiyo, mke wako wa kwanza.
Mke wangu wa kwanza anahusianaje na tatizo hili la kupata mtoto? Yule si ni mke wangu yule?
Usichokijua ni kama usiku wa giza.
Linda? Linda kivipi? Kivipi?
Nimeelewa shida yako. Usichokijua, Linda kwao familia yao karibu yote ni washirikina, na usidhani alikuja kwako kutengeneza ndoa, bali alikuwa kazini, walitumwa.
Je,
Haja yake siyo ndoa, yeye alitumwa kukutoa sadaka, maana inasemekana una nyota kubwa sana na nguvu za ziada.
nyota?
Ndiyo, na nguvu pia za ziada.
Nguvu zipi?
Usijali kuhusu hilo, wakati ukifika wewe utajua. Uko na bahati sana wewe. Mpenzi wako Linda alinogewa na mapenzi sana, kwa hiyo ilikuwa vigumu sana kwake kukutoa sadaka. Ndiyo wakaamua kugeuza masharti ya kukufunga kizazi, vinginevyo saa hii ungekuwa unapiga story na kina Michael Jackson, Bob Marley na Kanumba pia.
Linda. Linda. Yaani siku zote napata shida, nadhalilika mtaani, kumbe chanzo unakijua wewe.
Oya we, mwanangu enda wapi?
Si nashukuru mganga kwa kusaidia, nashukuru.
Nashukuru nini?
Hapambana.
Alafu che, usichukulie poa ujue, zingatia hapa we. We vipi?
Mbona sikuelewi?
Zingatia maokoto, unielewi nini?
Ah, mganga, kwa dawa zipi ulizonifanyia mimi?
Leta dala. Wana wazipi ulizonifanyia uniaibu. Ingekuwa kuja ungejua yote haya. Bwaga kitu hapa wewe, zingatia changu.
Waganga wengine hata kama kuibia watu.
Wengine nini nikuangushie bobo?
Sawa sawa sawa, wacha yaishe.
Ndio umeongea sasa.
Sawa. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hey, God bless you. Wawa. Watu wengine bado masiara tu. Watu yako.
Moyo wa maumivu umeshindwa uvumilivu, chozi bila utulivu linabubujika. Bahati imenuna, imenuna, machozi yanitoka. Kumbukumbu haziishi, Tuloahidiana jana, leo tumeachana, moyo umebaki pekee, naumia maumivu ya penzi la kufosi, ninalia nashindwa uvumilivu, moyo umebaki pekee, penzi la kufosi, penzi la kufosi, ni mwenzenu naumia. Moyo wa maumivu umeshindwa vumilivu, chozi bila utulivu linabubujika, bahati imenona imetuna machozi yanitoka, kumbukumbu haziishi. Tuloahidiana jana, leo tumeachana, moyo umebaki pekee, naumia maumivu ya penzi la kufosi, ninalia shindwa uvumilivu, moyo umebaki pekee, penzi la kufosi, penzi la kufosi, ni